Anavyoarifu Sheldon Asaholo ni kwamba siku moja tu kabla ya kuzinduliwa rasmi kwa mfumo mpya wa bima ya afya ya SHIF, Wakenya wengi wanadai kutouelewa mfumo huo na huenda wakakosa kujisajili kutokana na kutohamasishwa kuhusu mfumo huo wenye utata nchini.
Mwaka 2024 ikiwa tarehe rasmi ya kuzindua rasmi bima ya afya ya Social Health Insurance Fund SHIF na kuifunga huduma ya bima ya afya ya kitaifa ya NHIF, baadhi ya Wakenya wamelalamikia ukosefu wa uhamasisho kuhusu bima hiyo.
Especially sisi wamama hatuelewi SHIF, SHAF ni nini. Mtuelimishe tuielewe, ndio tu shift from NHIF ndio turudi tuende hapo, kwa sababu wamama hata ukiuliza mama mzee mkongwe SHAF ni nini, hawezi akakuelezea.
Serikali ingepeana muda ambayo watu wangejipanga, mtu anatembea kwa upole, mama anaelimishwa kwa upole na anajua hii inafanywa hivi na hivi, lakini hii yenye wanalazimisha na wanasema itakuwa lazima na ni lazima uingie, wamama hawajui.
Baadhi ya Wakenya wanatilia shaka kuharakishwa kwa usajili huu, wakitaka uhamasisho na elimu ya kutosha kuhusu mpango huu kufanywa kabla ya kufungwa kwa zoezi la usajili.
NHIF hatujaona ubaya yake, na kama kutakuwa na kitu kingine kilicho bora than NHIF, sisi hatuna shida, tutaenda, lakini it must be demonstrated, sio hot air.
Hiyo ni kitu kaa kuna utapeli mahali, kuna dalili ya utapeli. Juu kitu yenye unalazimishia mtu ni kitu, kuna utapeli inaweza fanyika mahali.
Na ni kwa nini mnataka watu watoke kwa NHIF waende huko? Why? Mtuambie the reason, ndio labda hawa mama wa chini waelimishwe, waelewe, ndio wakuje kwa hiyo SHAF.
Askofu Isaac Wawire wa dhehebu la Word of Faith miongoni mwa viongozi wengine wa kidini kaunti ya Vihiga, japo wanaunga mkono uhamisho huu, wanashangazwa mbona Wakenya kulazimishwa kujisajili katika bima wasiokuwa na uhamasisho wa kutosha kuihusu.
We are ready for anything that is going to be better than NHIF. Ile inashinda, na iwe kila mmoja anaweza kutibiwa mahali popote alipo. Tusikuwe na Mkenya ambaye ana bill anashindwa alafu anafungiwa hospitali. Hao watu hawajatufanyia kitu yoyote ambayo wamesema, na haikukuwa na public participation. Sasa tuwarudishe, tuanze kuchambua tena vile tumeanza hii yetu. Sasa tuanze hiyo, itafaulu, lakini ikija tu kutoka juu kuna kitu fiche ndani.
Baadhi ya Wakenya wanataka kufahamu ni vipi fedha zilizokatwa kuchangia bima ya NHIF zitakavyotumika baada ya kuhamia kwa bima ya SHIF.
Sisi kama wananchi wa chini tuliregister kwa NHIF na hizo pesa zetu zote billions of shillings zinaenda wapi? Kwa sababu sasa hii mnatuambia tu register afresh. Hiyo ndio swali nataka mtujibu, ndio tusikie wananchi, tujue, kwa sababu hatujui.
Nikiripotia West TV kutoka kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asa.